Ambayo tunakwenda kuiangazia siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji wa Kitanzania anayecheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya, miongoni mwa wachezaji ambao wameacha alama kubwa katika taifa la Tanzania, basi ni Mbwana Ali Samatta. Mbwana Ali Samatta ni miongoni mwa wachezaji ambao walianza kucheza soka lao hapa nchini Tanzania akivitumikia vilabu tofauti tofauti ikiwamo Simba Sports Club na kuweza kufanya vizuri na kumpelekea mshambuliaji huyu kuweza kusajiliwa na TP Englebert Mazembe, na alikuwa bora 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 wakati akiwa na TP Mazembe. Mbwana Ali Samatta aliwahi kutoa tuzo ya mfungaji bora katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mbwana Ali Samatta aliweza kung'aa na kutoa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika anayecheza ligi ya ndani, ikampelekea kuuzwa katika klabu ya soka ya KRC Genk ya pale nchini Ubelgiji, na mchezaji huyu akaweza kuwasha moto kweli kweli katika ligi kuu ya nchini Ubelgiji na kuweza kuisaidia KRC Genk kuweza kutoa ubingwa wa pale nchini Ubelgiji. Na mara baada ya mchezaji huyu kuonyesha kiwango safi katika UEFA, basi klabu ya soka ya Aston Villa ya pale nchini England ama Uingereza ikaweza kufanikiwa kumnasa mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Mbwana Ali Samatta. Hii ni kutokana na performance ambayo aliweza kuionyesha mchezaji huyu raia wa Tanzania na team captain wa Tanzania. Na mara baada ya kusajiliwa pale England akadumu kwa nusu msimu tu, na mara baada ya hapo akaondoka mwaka 2020 na kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Fenerbahce ya pale nchini Uturuki. Lakini mambo yakawa si mambo katika klabu ya soka ya Fenerbahce, akatolewa kwa mkopo wa mwaka mmoja katika klabu yake ya zamani ya KRC Genk. Na mara baada ya mkopo wake huo kumalizika katika msimu mchezaji huyu akaweza kurejea katika klabu ya Fenerbahce, lakini mchezaji huyu akaenda kuvunja mkataba na Fenerbahce na kuwa mchezaji huru. Na mara baada ya hapo mchezaji huyu siku ya leo tunavyoongea, basi ameweza kutangazwa na klabu ya PAOK ama PAOK ya Ugiriki, na imeweza kumtangaza mchezaji huyu kwa kusaini mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia PAOK ama PAOK ya pale nchini Ugiriki, ambapo klabu ya PAOK ya Ugiriki imemtangaza rasmi kumsajili nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta kwa mkataba wa miaka miwili wenye kipengele cha kuongeza mwaka mmoja zaidi. Samatta amejiunga na PAOK baada ya kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba wake na klabu ya Fenerbahce ya Uturuki ambayo alijiunga nayo 2020 akitokea Aston Villa kwa mkataba wa miaka minne. Maamuzi hayo ya Samatta na Fenerbahce yamefikiwa baada ya Samatta kushindwa kupata nafasi na kuishia kutolewa kwa mkopo katika klabu ya Royal Antwerp ya pale nchini Ubelgiji na KRC Genk ya pale nchini Ubelgiji. Kwa hiyo tunaona Mbwana Ali Samatta, hizi ndizo sababu ambazo zimempelekea mchezaji huyu kuweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Fenerbahce. Mpaka sasa mchezaji huyu alikuwa ameitumikia KRC Genk mechi 33 na akaweza kufunga magoli 6. Na mchezaji huyu Mbwana Ali Samatta atakwenda kuvaa jezi namba 33 katika klabu ya PAOK ya pale nchini Ugiriki. Na mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia klabu ya PAOK ama PAOK ikishiriki michuano mikubwa ya UEFA kwa sababu mara kwa mara wamekuwa wakitoa ubingwa wa pale nchini Ugiriki. Na bila kusahau klabu ya PAOK ama PAOK mara nyingine huaga wanashiriki Europa. Kwa hiyo ni timu kubwa kutokea katika nchi ya Ugiriki imeweza kumnasa mchezaji mkubwa kutokea katika nchi ya Tanzania ambaye ameweka rekodi zake za kibabe huko katika nchi ya England, akiwa ni mchezaji wa Kitanzania wa kwanza kucheza ligi kuu ya nchini England. Kama ni Mtanzania, taarifa za Mbwana Samatta kujiunga na PAOK PAOK, wewe umezipokea vipi? Kama unampenda Samatta, like video hii. Asante, bye bye.